Mtazamaji wa MTV, leo nimekutana naye jamaa mmoja ambaye kazi yake ni kunoa visu. Akona hii mashine hapa. Hii ni baskili. Habari yako?
Nzuri sana.
Majina yako kamili?
Mimi naitwa Samuel Mwanyamba Mwambura kutoka kibao cha Takaungu, ndo nyumbani.
Ndo nyumbani.
Eh.
Hii kazi ulianza lini?
Hii kazi kwa saa hii nikisema ukweli naweza kuwa niko na kama miaka 17.
Umesema uko na miaka 17 tangu uanze hii kazi.
Eh.
Miaka moja, mbili mpaka 17.
Eh.
Eh, na si unazunguka sana?
Nazunguka sana.
Ni nini kilikufanya mpaka uanze hii kazi?
Eh, mimi nilikuwa nikifanya tu vibarua vingine vingine kama vya mijengo hivi, lakini nikawa niko na jamaa zangu wakawa wako na hizi mashini. Sasa ilipokuja kuzoroteka ile kazi nyingine yenye nilikuwa nikifanya, nikaona afadhali niungane na huyu jamaa. Huyu jamaa nilipokuwa nimepambana naye akanionyesha ndani ya kama mwezi mmoja na nusu, nikawa pia mi nami niko vizuri kunoa visu. Basi nikaanza kufanya hiyo kazi. Alinipea mashine yake moja, nikawa ninalipa kwa siku shilingi 50. Nikafanya na hiyo baadaye, na mimi nikabidi nikajiwekea kidogo kidogo mpaka nikatengeneza yangu. Nikampea.
Hii mashine yako imekugharimu pesa ngapi?
Hii mashine yangu imenigharimu 3,000.
3,000 kutengeneza.
Eh, kutengeneza.
Na umekaa nayo miaka mingapi?
Na saa hii hii ni ya pili kutoka nianze, lakini hii saa hii haikosi miaka 7.
Miaka 7.
Eh.
Na kazi hii inakulisha wewe na watoto?
Mimi kazi hii inanilisha mimi na watoto. Hata saa hii nimeacha familia kwa nyumba na ninazunguka ikifika
Umetoka Takaungu.
Eh, kijiji chengine kinaitwa Kaole.
Mtazamaji, from here to Takaungu it's around 15 kilometers. He has walked for 15 kilometers to come and look for people to sharpen their knives and panga. Kwa siku kazi hii inakupatia pesa ngapi?
Kwa siku hii kazi inaweza nipea kama shilingi 700 ama 500.
Kwa siku, kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Aha.
Eh.
Watoto wako secondary ama wako wapi?
Watoto bado hawajafika secondary kwa sababu mimi nilichelewa kidogo, lakini mtoto wangu wa kwanza ako nursery sahii. Eh, hiyo inaitwa PP1.
PP1.
Yeah, Yuko PP1.
Ako PP1. Ah, ni wangapi watoto wote?
Watoto wangu ni watatu, lakini wawili ndo wako shule sahii.
Sasa hiyo kuzunguka kila siku, kwani Takaungu hakuna watu wa kutosha kunoa mpaka uje Kilifi town?
Eh. Eh, kijiji cha Takaungu kidogo ni kidogo sana.
Ni kidogo sana.
Eh, sasa ndo naonelea nikiingia Takaungu naingia kwa wiki naweza ingia mara moja. Eh, sana sana ndo huwa ni hapa Kilifi kwa sababu hapa ndo kuna watu wengi.
Watu wengi. So kila siku wewe lazima ufike Kilifi.
Eh, kila siku lazima nifike Kilifi.
Maono yako ya kesho kuhusu kazi hii, uko na maono gani?
Eh, maono yangu ya kesho, mimi saa hii kazi yangu na ni mapato yake ni kidogo, lakini najiwekea pengine baada ya miaka fulani niwe pia naweza kuwa niko na kazi kengine ambako nitakuwa nafanya. Eh, kwa sababu hii kazi inachokesha kidogo, eh, kwa ajili ya kutembea.
Hii panga ni pesa ngapi hili kuweka makali vile umeweka makali?
Hiyo huwa tunachaji shilingi 70, 50. Eh, Kisu huwa shilingi 30, wengine 20.
Na kisu?
Eh.
Sasa mimi leo nikupatia pesa ngapi leo? Visu viwili na Na panga.
Na panga. Visu viwili na panga unanipatia 130.
130.
Eh.
Amenitengezea these two knives and this one panga.
At 130. Uko namba ya simu?
Eh, namba ya simu.
Hebu ape namba ya simu. Let us support him. Nawapatia namba yake ya simu on my YouTube channel, on my Facebook account. Support this kind of ventures. These people need you. Yes, they need you. You support them. Namba yako ni ngapi?
Namba yangu 0740 67 60 51.
Support him. Anything you have. They need you. Hata mpigie simu aje akutengenezee kisu. Butcheries zile ziko huku kote. This was MULEI TV.